Bwana Nyambo, mambo shwari?
Ah, poa poa. Niko poa kabisa.
Mbona umepoa na leo ni siku yenu wananchi mnacheza dhidi ya Al Ahly?
Kwa sababu mechi inaanza saa 10 ambayo ni mechi ya mtani. Kwa hiyo bado sina furaha kwa sababu mtani na yani namhurumia kwanza yeye kwanza. Sisi kuanzia saa 12 ndio tunaanza kuwa na furaha kwa sababu sisi ni jioni. Alafu sisi tuna uhakika kwa sababu ni nyumbani, lakini pia tuna uhakika. Kwa hiyo kwa muda huu wa mchana lazima uwe na huzuni kwa sababu unajua saa 10 mtani wako kwanza lazima anza na kipigo. Kwa hiyo yani ile raha nakuwa sina, lakini bado naongea kwa confidence kwamba ikifika saa 12 hali yangu ya furaha lazima iwepo pia.
Kwamba wewe kwa sasa hauna furaha kwa sababu unaona kabisa mtani wako anaenda kupoteza kule ugenini.
Ya, ni kwa sababu mechi ya saa 10 ni mechi yao wao na wapo away, na kama walishindwa kutumia nafasi walipokuwa hapa nyumbani, ni asilimia chache mno kuwapa nafasi kwa kule ugenini. Lakini pia mpira ni mchezo ambao uko wazi kabisa. Kama kwako umeshindwa kutumia nafasi, lakini pia timu yani haikucheza vile kama vile yani kwamba inavyotakiwa, na pia leo ni mwalimu mpya wanaye, lakini pia ni kwamba kuna kipi ambacho cha ajabu kitakachofanya labda niwe na furaha kwamba labda utaifa mbele, yani kwa Simba bado nakuwa sina. Yani hope yangu ni kwamba saa 10 ratiba itakamilika. Yani sina hope kwamba unaweza kuna ushindi leo, mbali ya kwamba mimi ni Mtanzania, lakini kuanzia saa 12 nina hope kwa sababu timu yangu ya Yanga itakuwa ndani ya taifa. Yeah.
Yanga hiyo.
Yeah.
Bwana, rekodi zenu dhidi ya Al Ahly inaonekana Al Ahly wamewafunga mara nyingi zaidi, lakini pia katika uwanja huu wa Mkapa mara ya mwisho mlikutana mwaka 2016. Labda unadhani kitu gani kitakuwa cha ziada hasa kwenye mechi hii ya leo?
Mpira wa zamani sio kama leo. Waarabu wa kipindi cha zamani tulikuwa tunawaheshimu kuanzia mentality. Ukisikia neno Mwarabu unamheshimu, yani hiyo ilikuwa ni zana ya kwanza ya wewe kufungwa. Lakini miaka ya leo Mwarabu ni jambo la kawaida kabisa. Ndio maana miaka mitatu ya karibu Yanga amepata mpaka matokeo zaidi ya mara moja akiwa nchi za Kiarabu na za Kiarabu huko, akiwa na Club Africain. Yani ni mechi nyingi ambazo ni hao Waarabu. Kwa hiyo ile mentality kwamba Mwarabu limeshaisha. Yani kuanzia miaka miwili iliyopita mpaka mwaka huu Mwarabu anabakia kama tu historia. Na Yanga iliyokuwa miaka hiyo sio Yanga ya miaka hii. Yanga ya miaka hii imefika mpaka robo finali. Kwa hiyo sio Yanga ile ambayo tulikuwa tunaizungumzia. National ambayo tulikuwa tunazungumzia miaka 4 iliyopita sio national hii. Ndio maana hata kwenye upande wa ile kombe la nini la yes ametoka huyu national. Lakini pia national huyu huyu sawa ameshinda kwao. Sawa. Yanga leo ipo kwao. Kwa hiyo hatua hizi ambazo zimefika ni kila mtu kwao. Kuna ile nasema home advantage. Kwa hiyo kama nikisema niangalie rekodi, ina maana leo Yanga nishafungwa. Yaani kama nikisema niangalie rekodi, lakini kama nikiangalia dakika 90 tumeshawafunga wao. Kwa sababu mpira uko wazi kabisa.
Pasuka mapema bwana.
Uko open kabisa. Na rekodi nyingine ni kwamba amesuluhu na timu ya Simba. Away na ugenini. Mbili hapa, moja kule. Huyo huyo ambaye amesuluhu naye sisi tumempiga 5. Na ni mwaka huu huu.
Wewe unataka kuniambia kwamba kwa sababu alidraw na Simba unaweza ukasema kwamba wapo uwezo sawa leo, kwa hiyo tutarajie Mwarabu anakufa ngapi leo?
Yani kwa sababu leo mpira leo una objective. Leo ukimpiga mtu 5 bado ni point 3. Ukimpiga 2 3. Kwa hiyo leo yani hatuna mambo mengi. Goli mbili tu.
Goli mbili.
Hatuna mengi.
Mbili bila hiyo.
Ni 2 bila.
Mwarabu
Yani ana uwezo wa sisi kutufunga yule. Hana uwezo. Ila hatua nyingine labda sisi kuja kwenda kwao, huo ndio kwa tena mpango wa mwalimu mwingine. Lakini mpango wa leo ni 2 bila. Hakuna zaidi ya hapo.
Mashabiki wa Simba wanasema bwana, msiende na matokeo yenu uwanjani, kwamba kile ambacho walikipata wao mbele ya Al Ahly msije mkaingia nacho uwanjani.
Yani kimentality wakisema hivyo wako sawa. Wao mechi ya Simba na Yanga wao walikuwa na matokeo, lakini walifungwa wao. Mechi ya juzi hapa ya ASEC wao walikuwa wana matokeo 1-1. Sisi hapa huwa hatuna hivyo, tunaamini tukiwa away, tukiwa nyumbani, mchezo una matokeo matatu, yani kushinda, kufungwa na suluhu. Lakini tunakubali kwamba ukiwa nyumbani una advantage kubwa. Kwa hiyo sisi hiyo ndio silaha yetu kubwa kwamba yani kwamba haiwezekani yani wewe mgeni uje kwetu sisi afu niseme eti nisiwe na matokeo. Assume ndio nipo ugenini. Nasemaje? Mimi leo nipo hapa kwetu. Ndio maana mpaka leo tunavaa msuli kwamba tupo nyumbani kwetu sisi. Tunavaa misuli kwamba mjue hapa sio kwenu, kwetu sisi. Tunakufunga kuanzia nje ambayo ni ability kwamba tunakuharibu ni kisaikolojia kwamba si hapa ni kwetu. Lakini pili, Dakika zile 90 ambazo kwamba kwa vyovyote vile tutakufunga. Kama Simba ambao ni timu mbovu imekufungua wewe, imekupiga mbili hapa na wewe ukaipiga pia. Kwenu imekupiga timu mbovu kwetu sisi. Sisi ambao tuko vizuri, why tukishinda yani kwamba Yanga why ishinde ni kumfungua National. Inafunga vizuri kabisa yani.
Bwana, tukutane uwanjani baadaye, lakini pia tutazungumza baada ya mchezo.
Nashukuru katika hilo.
Asante.
Nashukuru sana.